Neno la kwanza ni sisi kama Watanzania na kwa wananchi wenzangu wa jimbo la Nzega vijijini, tunapaswa kumuenzi Rais Dr.
Steered the regional shift towards inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation.
John Pombe Joseph Magufuli kwa kutekeleza mazuri ambayo ametufundisha.
Katika kipindi chake akiwa mwenyekiti wa SADC kuanzia mwaka 2014 Oktoba na baadaye mwaka 2020 aliweka msingi mkubwa katika maendeleo ya viwanda na utengenezaji wa bidhaa.
Maisha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli yanapaswa kuwa shule kwetu ambao tumebaki.
The late President Magufuli was always unwavering on calling for the region to stand together on measures and principles.
Tufuatilie maisha yake, vitendo vyake, kauli zake, na ziende zikatuongoze kwenye safari yetu ya kuelekea huko mbele katika siku zetu za maisha zilizobaki, kwa sababu kila mtu mwisho wa siku hapa ataondoka kwenye dunia.
Mheshimiwa Rais alihamasisha sana viongozi wa jumuiya ya SADC kusimama pamoja na kusimamia misingi ya uongozi.
Lakini kwa sisi ambao tumeingia kwenye haya maisha ya uongozi na utumishi wa umma, tunapaswa kujifunza na kutoka kwenye maisha ya Dr.
We, the people of Zimbabwe, will always remember him for the pivotal role he played as chairperson in having SADC set aside the 25th of October as a day for the collective call for the removal of illegal sanctions imposed on our country.
Magufuli na kujiuliza kwamba hivi na mimi siku nikiondoka, Watanzania ama wananchi wenzangu wa Nzega vijijini watanililia kama wanavyomlilia leo Dr. Magufuli, na watanililia kwa sababu gani? Ama watanitukana na kunichukia na kunisahau kesho yake tu baada ya kunizika. Ni lazima tuishi maisha ambayo yataacha alama ambayo haitofutika kwenye mioyo ya watu.
Lakini Zimbabwe tutamkumbuka sana Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutenga tarehe 25 mwezi Oktoba kwamba ni siku kwa Afrika kuinua sauti zao dhidi ya vikwazo ambavyo Zimbabwe iliwekewa.
Kwa hivyo kwenye maisha ya Dr. Magufuli ninachoweza kusema kwetu Tanzania ambao tumebaki zaidi ni kujifunza juu ya maisha yake, utekelezaji wake, kauli zake na kuzitumia katika kujenga Tanzania mpya ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliitaka.
His visionary leadership and legacy katika eneo la SADC.
Ukianza na barabara, toka enzi akiwa waziri wa ujenzi alisimamia sana kuifungua Tabora yetu kwa ujumla.
In 2019, Zimbabwe was devastated alongside Mozambique and Malawi by Cyclone Idai, and Tanzania was the first African country donating tons of food and medical supplies.
Kuna barabara kubwa pale takriban 5 ambazo zinatuunganisha na mikoa mingine ya jirani. Tulikuwa tuko kama kisiwani, wakati tungepaswa kuwa hub, tungepaswa kuwa kitovu, lakini Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa waziri chini ya uongozi wa Rais Dr.
But Mwaka 2019 Zimbabwe pamoja na Malawi ilikumbwa na kimbunga Idai na ikawa inaendelea kukua, na Mheshimiwa Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kwanza kabisa katika eneo la SADC kutoa msaada wa tani nyingi za chakula.
Jakaya Mrisho Kikwete alitupa ahadi, mimi nikiwa mbunge mwaka huo, ya kujenga barabara kwenda Mbeya, kujenga barabara kwenda Mpanda, kujenga barabara kwenda Kigoma, kujenga barabara kwenda Mwanza na kujenga barabara kuja Singida, Dodoma huko. Na zote sasa hivi ziko katika hatua mbalimbali za utekelezaji.
But I would like to narrate what happened.
Kwa hivyo hilo ni kubwa sana ambayo tutamkumbuka siku zote za maisha yetu, kwa sababu inaifungua Tabora.
He telephoned me at night when I was sleeping. Nataka niwasimulie kilichotokea kwamba alinipigia simu usiku nikiwa nimelala.
Lakini la pili, mradi wa
Then when I realized it was President Magufuli, I attended.
treni iendayo kasi SGR pia utapita Tabora, na hivyo ni jambo kubwa ambalo litafanywa kwa watu wa Tabora.
And he said, Nilipotambua kwamba ni Mheshimiwa Magufuli, nikapokea simu hiyo na nikakwenda.
Lakini la tatu ni mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao umegharimu serikali
"My dear brother, I know you have been struck by Cyclone Idai.
zaidi ya bilioni za Kitanzania 650.
What can we do as Tanzania assist?"
Huu ni mradi ambao tayari sasa hivi kijijini kwangu mimi nakunywa maji ya mradi huu.
Akaniuliza, kaka yangu, najua kwamba mmekumbwa na kimbunga Idai, na sasa ni nini ambacho nadhani Tanzania inaweza kufanya ili kuwasaidia?
Kwa hivyo ni mradi ambao umeshakamilika kutekelezwa. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ya haraka haraka unayafikiria, lakini pia vituo vya afya zaidi ya 27 vimejengwa katika kipindi hiki cha miaka 5 ya Dr.
Then I said, "My brother, you may assist with food?"
Magufuli. Elimu bure ambayo ni jambo la kitaifa, sio mahususi kwetu tu wana Tabora, ni mambo makubwa ambayo tutamkumbuka kwa kweli.
He said, "Yes." "With blankets?" He said, "Yes."
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan
Baada ya hapo nikamwambia unaweza kutusaidia chakula, mablangeti, madawa, lakini baadaye nikasema unaweza kutusaidia pia umbu.
automatically amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na katiba yetu, na ana jukumu kubwa mbele yake kwa kuangalia kwa upande mmoja, lakini pia rahisi mbele yake kwa kuangalia kwa upande mwingine.
Akasema umbu ni nini? Nikamwambia ninamaanisha vyandarua vya umbo, vya umbu kwa maana ya mosquito net. And of course the tent.
Ni kubwa na zito na ni gumu kwa upande mmoja kwamba
And indeed, the following day and evening, a plane load of Air Tanzania arrived with those things.
anaingia kwenye nafasi ya madaraka baada ya mtangulizi wake, mtu ambaye amefanya naye kazi kwa ukaribu sana kwa kipindi kirefu, lakini pia kama makamu wake wa rais amefariki.
Na siku iliyofuata jioni, ndege ya Tanzania ilifika ikiwa na misaada hiyo.
Najua unachukua madaraka ya kuwa rais baada ya mwenzako kufariki, ni jambo gumu kidogo, lakini ninampa matumaini kwamba hayuko peke yake.
I want to assure you, Your Excellency President Samia Suluhu Hassan and the heroic people of the United Republic of Tanzania, of the continued support, solidarity and cooperation of the people of Zimbabwe as you pursue the dreams and vision you shared with the late departed President John Magufuli.
Yuko na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, viongozi wa chama wapo, sisi wanachama tupo na tutamuunga mkono kwa sababu tuna imani naye. Tulimpigia campaign kwenye uchaguzi mkuu wa 2015, 2020, yeye pamoja na mtangulizi wake Dr. Magufuli. Kwa hivyo anaijua nchi vizuri, na hizo ndio fursa zilizopo.
Mheshimiwa Rais, napenda kukuhakikishia kwa niaba ya wananchi wa Zimbabwe kwamba tutaendelea kuwaunga mkono kwa dhati kabisa katika jitihada za kuendeleza kuyafikia maono na ndoto ambazo tumekuwa nazo pamoja na hayati Magufuli.
Anaijua nchi, ni mweledi, ni mtu mwenye hekima na busara za kutosha, na hivyo ninaamini kutokana na pia kufanya kazi na Rais Magufuli, na anayafahamu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika, na kwa msingi huo anaendeleza tu pale ambapo mwenzake aliishia. Kwa hivyo huo ndio urahisi wa kazi alionayo, kwamba kuna fursa, kuna chama imara, kuna nchi ambayo iko salama, ina utulivu, ina watu wanaochapa kazi, lakini pia yeye mwenyewe ana uwezo wa kuwa kiongozi na anajua kilichokuwa kinafanyika.
The late President Magufuli paid a state visit to Zimbabwe, and when he did so and in South Africa, he brought his box and a box of Swahili books.
Kwa hivyo anaanza tu kukimbia, haanzi kutambaa, anaanza kukimbia moja kwa moja.
Najua Mheshimiwa Magufuli alifanya ziara.